Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. Yanyi ndugu zangu, na kuhusieni kama vile ambavyo navyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni amri ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo alivyopewa wale waliotangulia kabla yetu. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, na kwa hakika tumewaamrisha, tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, nanyi pia mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo na wasia huu ni wa siku zote, sehemu yoyote na katika minasaba ya aina yoyote, kufanywa wasia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi imekuwa ni wa mwanzo kabisa kama ulivyo katika muqaddimatul haja. Hivyo hivyo nahusiana katika kutamasaki bi sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika itikadi zetu na katika mambo ya ahkamu mbalimbali, wal adab wasulkiyati wal akhlaqi. Mambo yote haya ni kwa mujibu wa sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani hakika yule mwenye kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala aljanna. Ama faman aba, na yule ambaye faman asa, basi huyo itakuwa yeye amejiingua katika wale watu wenye kupenda na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo hii tumekusanyika hapa katika Mahad au Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya Pongwe Tanga, kwa ajili ya kuhudhuria aqid, na hivyo hivyo na kesho yake ajili ya kuhudhuria walima wa vijana wetu, watoto wetu ambao insha Allahu taala leo baada ya isha tuwafungisha ndoa hapa. Sisi tumekuja kuhudhuria mwito huu kwa kila mmoja kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Tumegawanyika kwa nafasi mbalimbali humu kuhudhuria katika hilo. Kwa kweli ni jambo ambalo linaonyesha furaha ya hali ya juu mno, na vile vile linaongeza ari na hamasa katika Kutengeneza udugu wetu na kuona kwamba udugu huu una thamani ya kikweli kabisa, licha ya kuwa kuna maandiko fil kitabi wa sunna, lakini ile tatbiki yale maandiko yanatia hamasa hali ya juu, kwamba watu wakaacha shughuli zao sehemu mbalimbali na wakaja wakatukimbilia hapa kwa ajili ya kutunga mkono. Basi hili jambo ni kubwa mno na aziz, na hakuna wa kuweza kulipa kama mambo haya isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo kama ilivyozungumzwa kwamba tuko hapa tunasubiri hayo, lakini je, haya yapite tu, yani muda huo umepita uende zake pasi na kuutumia vizuri? La, hasha wakala, haiwezekani. Bali muda huu imetupasa tuutumie vyema. Na kutumia vyema ni kuhusiana, kukumbushana na hivyo hivyo kufundishana. Na kwa vile wamekusanyika mashekhe wengi mno na maduati wengi mno, basi tutoe fursa kwa baadhi yao kuweza kuchukua fursa ya kuweza kukumbushana na kuelekezana na kufundishana ili kutumia vyema muda huu. Huenda katika mambo 100 mtu akaondoka na 11 ambayo hajawahi kuyasikia katika maisha yake, na hayo yakawa ni mambo ambayo yatamsaidia yeye katika muda wake wote uliobakia mpaka pale atakapokutana na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo basi nachukua fursa hii ya kuwakaribisha katika kipindi hiki cha nasaha na kelima na taalikati mbalimbali. Kwa kweli ni jambo azizi mno. Na lingine kama alivyosema, nisisahau kulisema hili, kupata vile vile fursa hii kutoka kwa ndugu yangu al-akhi Abul Fadhil Qasim Mafuta Qasim, Allah yahfadhuhu. Kwa kweli fursa adhim vile vile, ni nafasi kubwa, na kwa sababu leo tuna jambo letu, lakini sasa hii fursa naye ile jambo limekuwa jambo limekuwa kubwa mno, limekuwa kubwa sana, ambapo inafaa sasa sijui nisemeje, kwa sababu shughuli imekabidhiwa mimi na mimi ndio mwenye shughuli, si tumefahamiana? Shughuli ya kwangu nikimwakilisha ndugu yangu, sababu ni shughuli ya binti yetu na mwanafunzi wetu, Allah hawahifadhi. Maana hiyo kwa kweli sina ibara ambazo zikawa za sawa sawa zikakidhi na kutosheleza katika ile furaha iliyokuwepo. Ukitoa ile furaha ya kukutana na vijana wangu hapa Pongwe katika Markaz Ibn Taymiyyah, wengi tu ambao muda mrefu hatujakutana, na wengine tunakutana mmoja mmoja, tukutana majumuu leo. Vijana wengi walikuwa na hamu tukutane, ilipita semina, ikapita kadha, shekhe uko wapi? Lakini leo nimekuja, alhamdulillah. Kwa leo mambo yamekuwa ni kedekede na furaha imekuwa kubwa. Imekuwa kama vile baada ya fathi Khaibari, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumkabidhi Ali ibn Abi Talib raya kwamba bendera ya ukamanda kada kwenda kuifanya fathi Khaibar, ilitangulia iliyotangulia. Kisha Ali ibn Abi Talib akaenda kwa taufiki ya Allah subhana, akafanya ukombozi, akaifungua Khaibari ikawa mikononi kwa Waislamu. Ali akawa anarudi sasa kutoka kuifanyia ile ngome ya mwisho kuifungua. Wakati Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anarudi baada ya kupewa maelekezo mwanzo kwamba nenda kwa upole, nenda ukifika katika uende ukaikomboe ngome ile. Akamuuliza Mtume sallama, li ayi shay'in uqatil, nini nikakabiliana nao, kwa nini, kwa jambo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa maelekezo, ukifika pale usipigane, tuanza kuwalingania, ikiwa kwamba wataslimu basi waelekeze mafundisho na kadha. Amekwenda akafanya kama usia ulivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaifungua Khaibar kupitia katika mikono ya Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib anarudi. Wakati Ali ibn Abi Talib anarudi kutoka kule, anakaribia kufika, wakati huo huo Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu naye anarejea kutoka Afrika. Alikuwa miaka ile kabla ya hijra, ile hijra ya pili ya kuhama kutoka Makka kuja katika biladi al-Habasha, ikiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib, ambaye kupitia katika mikono ya Jaafar alislimu Malik al-Habasha pale Ethiopia halia. Kwa hiyo sasa Waislamu kiongozwa na Mtume salama wamehama kutoka Maka wakahamia Madina, na mambo mengi yakawa yamepita. Kisha baadaye Waislamu waliokuwa Afrika Wakavuka bahari na kuingia tena Uarabuni na kuelekea Madina. Wanakaribia Madina, wanapata taarifa ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Waislamu kwa ujumla wako zao Khaibari katika jihadu fi sabilillah. Jaafar ibn Abi Talib ni kamanda wa minal commandos, moja kwa moja akaelekea Khaibar. Hakuweza tena kukaa na kuvua viatu vyake pale, bali elekea Khaibari ili akaungane na Mtume sallama na masahaba katika jihadi ile. Lakini siku ile anafika ndiyo siku ambayo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anarudi, anatoka Khaibari na ushindi, na wakati huo huo Jaafar naye anakuja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fanadhara ila Ali ibn Abi Talib wa man ma'ahu wa nadhara ila Jaafar ibn Abi Talib wa man ma'ahu faqala li ayi shay'in afrah. Mtume akasema nifurahi kwa jambo gani? Lifati Ali ibn Abi Talib Khaibara au liqudumi Jaafar ibn Abi Talib. Mtume akawa na furaha kubwa, anaangalia ibn ammi Jaafar, abishana Ali miaka 10, mkubwa Jaafar anarejea baada ya miaka mingi sana, akiangalia Ali anarejea baada ya misukosuko mingi sana ya jihadi. Kwa hiyo Mtume salama alishindwa furahi kwa lipi? Kwa hiyo mimi nashindwa nifurahi kwa lipi katika haya yote niliokuwa nayo. Kikubwa kwamba ni taabiri ya kuonyesha kwamba nimefurahi, ukubwa na ukweli wa kufurahi, au mnasemaje? Naam. Almuhimu katika kijilisa hii tutakaa tunapanga utaratibu ambao tunauweka, tutachagua mashekhe ambao watakuja hapa. Kila shekhe takriban tutampa dakika 7 insha Allahu taala. Tunaposema takriban, ima zikazidi kidogo au zikapungua kidogo, kwa maana sio bidhabt. Shekhe yote atakayekuja hapa, mashekhe wana utaalamu wa hali ya juu mno, kwa watakuja kutupa faida kubwa. Katika yote ni yale ambayo yametukusanya hapa, lakini mengine yoyote sisi tunayakaribisha ili tufaidike katika hayo. Na tambihi kwamba mashekhe akija hapa vyema wapige mukaddima mwepesi tule wa kawaida ili kuingia katika maudhui, ili kulinda dakika, kwa sababu muqaddimatul haja tayari imeshautanguliza ndio katika jilsa, sababu nishautanguliza mukaddima huu una combine na kukusanya watu wote wanakuja kuongea baada yangu mimi mpaka niinuke hapa. Kwa hiyo ikija tu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, msifia Allah wa yusalli ala nabii sallam, na mubashara anaingia katika maudhui. Sio kwamba ni amri, ni ombi kwa mashekhe. Wanawaomba mashekhe zangu ili kubalansi dakika. Na wa mwanzo kabisa wa kumchagua, tutamchagua kaka yetu shekhe wetu Shekhe Abdallah Muhsini Abul Arqam. Na wa mwanzo kabisa wa kumchagua, tutamchagua kaka yetu shekhe wetu Shekhe Abdallah Muhsini Abul Arqam. Huyu ni kaka yetu, walahu alfadl wal makana. Kwa sisi watu wa Dar es Salaam tunajivunia kwa ndugu yetu huyu, kaka yetu huyu Sheikh Abdallah Muhsin. Sheikh Abdallah ni msimamizi katika kituo cha markazi Masjid Irshad, na naye kuna markaz Ibn Kathir. Naam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Kwanza kabisa, kama nilivyopewa maelekezo na msimamizi kwamba ni maneno mafupi ambayo yatakuwa yamebeba maana kubwa kwa maana ya nasaha. Mimi kwa upande wangu nasaha zangu zitaenda kwa mnasaba wa tukio hili ambalo tutatarajia kulitekeleza baada salati al-isha al-yawm inshallah. Maongezi yangu ni mafupi tu, ni kwamba katika Uislamu ndoa ya mke na mume, basi mume anaruhusika akadhihirisha Mapenzi anayompenda mkewe. La ara ala rajul fi idhar hubbahu li zawjatihi, hakuna aibu kwa mume kudhihirisha mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa mkewe, kama ilivyokuwa katika misingi ya kisalafu, kama alivyosema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, hakuna aibu kwa yule mwenye kudhihirisha madhehebu ya kisalafi. Kwa hiyo mtu asijifiche fiche akisema naona haya kudhihirisha usalafi, na vile vile mtu asijifiche akasema naona haya kudhihirisha mapenzi yangu kwa mke wangu. Hili ni jambo ambalo nafikiri wengi wetu tumeliacha nyuma, na ndoa zinatikisika na pengine kuporomoka na kuharibika kwa sababu waume twashindwa kudhihirisha mapenzi ambayo tuwapenda wake zetu. Na kuna dalili nyingi, lakini dalili ambazo tulizokuwa tunazishika ni zile dalili za hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Amr ibn As iko katika Sahihi Bukhari, katika kisa kirefu, Amr ibn As anasema radhiallahu anhu, qultu, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayun nasi ahabbu ilaik, ni watu gani ambao unawapenda zaidi? Waqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha. Aisha. Kisha Amr ibn As akasema min ar-rijal, waqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam abuha, ila akhir hadith. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona haya kudhihirisha mapenzi anayompenda nani? Mkewe Bibi Aisha. Si jambo la aibu mtu akatangaza hadharani kwamba jamani, mimi nampenda mke wangu. Unaona haya nini wakati umeozeshwa uzawijuka? Kwa hiyo masalafi wajenge tabia hii, kuzitengeneza nyumba zetu majumbani kwa kudhihirisha mapenzi yetu kwa nani? Kwa wake zetu, ili ndoa zipate kuwa katika hali ya uimara kabisa kabisa. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha mapenzi yake kwa Aisha radhiallahu anha hata katika uhitaji wa jina. Anasema hivi Aisha radhiallahu anha katika hadithi kwa Sahih Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimuita Aisha akamwambia, ya Aish, hadha Jibril yuqri'uki salam, faqultu wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Aish, ewe Aisha. Bwana Mtume aliondoa ile herufi ya mwisho katika jina la Bibi Aisha, harfu al-akhir mahdhuf, removed. Hii yote ni kuonesha Bwana Mtume anatengeneza mapenzi hata katika kumwita mamsafu nyumbani, unaweza ukamwita katika hali hiyo. Ala sabili almithali, simlengi mtu. Kama mtu ahli yake anaitwa Fatuma, amwite Tuma. Tuma, nitayarishie kahawa. Hadija, Dija. Rayani, Rai. Mapenzi yanazidi katika nyumba, sio kila siku Ummu Salama we, Ummu Sumaiya we, Ummu nani we, Umma. Kwa ni jambo ambalo nafikiri watu wanaogopa ogopa kudhihirisha mapenzi kwa wake zao. Na ndugu zangu Waislamu, haya majina hayakuitana vile vile yanawezekana ikawa mtu akatumia asmau arromansia, majina ya kimapenzi, anaanzia hani, sweet, chocolate, yanazidisha mapenzi. Lakini mtu anaona haya, anaona basi itakuwaje? Na ni vizuri hata mtu katika smartphone jina la ahli yake aandike jina la kudhihirisha mapenzi. Sweet inalia simu na sweet. Na ukitaka kujua kama mtu anapokea simu ya sweet, utamsikia anaanza kwanza ana shingo anaweka hivi kwanza, alafu kama alikuwa anasema sauti kubwa utamsikia hello hello, ujue sweet hivyo. Kwa hiyo tubadilishe majina, sisemi kwamba lazima, lakini ni vizuri.
Lakini tusitumie fursa hii ya kubadilisha majina katika mambo ambayo yalikuwa si ya kupendeza, mambo ya uharamu. Kuna watu wanabadilisha majina katika simu zao, yani contact number. Kila mama watoto akiangalia ile simu naita juu ya meza, fundi wa majeneza. Simu yako hii, fundi wa majeneza, kumbe mchepuko. Na la mwisho la tatu katika kuimarisha mapenzi, katika hadithi vile vile katika Sahih Bukhari, hadithi ya Anas bin Malik, hadithi kisa kirefu. Wakati Mtume salama anatoka katika vita alivyotaja shekhe hapa karibuni, Mtume sallam alimoa Bi Safia katika kisa maarufu, na zikafanyika sherehe hizo za kuingia ndani. Anas anasema thumma kharajna ila al-Madina, kisha baadaye tukawa sasa tunarudi Madina. Sasa katika kuelekea Madina ikawa watu wanapanda vipando, lakini Anas bin Malik anasema faraaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhawilaha, akawa kama amemsapoti yani nani, Bibi Safia, ili aweze kupanda katika kipando kile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka fayadha rukbatahu, na Bibi Safia katika riwaya imekuja ni kwamba fatada, akaweka Safiyatu rijlaha ala rukbatihi hatta tarka, akaweka mguu wake juu ya yani goti la Mtume sallam, kisha akapandishwa katika kipando kile, kuonekana kwamba mapenzi, unampandisha mama watoto, unampandisha mamsapu katika, unampa support. Lakini kwa sasa hakuna farasi, ngamia, gari. Wale waliojaliwa vipando ili kuweza mapenzi kuyadhihirisha, mtu amfungulie mkewe mlango, anakuja anamfungulia, anafunga, anazunguka nyuma, anatia chonyonyonyo, anakwenda akampeleka hospitali. Akishafika hospitali anashuka mume, anamfungulia mume mlango pap, anafunga. Hivi ndivyo mapenzi yanavyokwenda. Lakini leo watu wanaona haya, anahisi kwamba bwana yule bwana anamfungulia mkewe mlango, kaekwa hapa yule yule, kesha yule. Mimi kwa kweli nilikuwa ninapenda tu kwamba tuzilee nyumba zetu kwa kudhihirisha mapenzi kwa wake zetu, tusione haya ni mambo ambayo yana dalili katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa muda ambao niliopewa, aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum, jazakumullahu khair.
Naam, jazahullahu khaira sheikhana Sheikh Abul Arqam kwa maelekezo yake na nasaha zake na kilima yake tayyiba, ambapo kila mmoja katika sisi tumefaidika. Ma tahtaju ya taaliq, yahitaji ziada, na kila mmoja ataangalia upande wake na sehemu gani amepungua ili kujirekebisha. Barakallahu fikum. Anayefuata ni ndugu yangu wa sahibu fi safari Abul Barakati Sheikh Riyadh ibn Ibrahim Asenga. Huyu ni naibu wangu mimi, huyu Markazi Omar, na hivyo hivyo ni sahiba wangu wa muda mrefu sana, tukisoma wote mutawasitwa thanawi, na tena tukawa pamoja Madina, kisha tuko pamoja Markazi Omar. Wa huwa khairuna wala uzaki ala Allahi ahada. Naam, Sheikh Riyadh, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Tumeambiwa tutoe mkadima mfupi, wakati ilikuwa kwenye ule mrefu ndio tunapojifichia pale, kwa sababu ukipewa dakika 7 afu ukapiga ule mrefu dakika 5 alafu namalizia dakika 2. Hata wanafunzi wanapompa kazi ya insha Mwambia hebu andika maudhui ujaze karatasi mbili, basi karatasi moja na nusu ni khutbatul haja. Anajifichia hapo. Kikubwa, jambo kubwa limetukusanya hapa, jambo la kwanza kabisa kumuunga mkono ndugu yetu ambaye ametuita hapa kwa ajili ya shughuli ambayo kila mmoja anaifahamu. La pili ni kuhusu hiyo shughuli ambayo tulioitiwa. Kisha ndani ya hiyo shughuli tukapewa shughuli nyingine. Kwa mukhtasar, maneno machache sana, napenda kuwahusia wazazi. Kijana ambaye hivi punde baada ya muda atakabidhiwa mke kwa kisheria kabisa, na watu huoa kwa malengo mbalimbali. Miongoni mwa hayo malengo ni kupata watoto. Malengo yako mengi, lakini miongoni mwa malengo hayo ni kupata watoto. Sasa wazazi tunapopata watoto tujue kwamba tumepata, Allah Jalla wa Ala ametupa amana, ambapo amana hiyo watakikana uitunze mpaka ifike kwa Allah Jalla wa Ala ikiwa salama, au mpaka masulia yako ya kutunza hiyo amana yatakapokuwa yamepungua. Napo ni pale ambapo mtoto huyo atakuwa mkubwa na kuanza kujitegemea akifanya mambo yake. Kwa hivyo ninachowahusia wazazi na wakumbusha usia ambao mcha Mungu mmoja alimuhusia mwanawe huko zamani, zama za kale, na Allah Jalla wa Ala akanukuu maneno yake, akayaweka maneno yake ndani ya Qur'an ili na sisi iwe ni kiigizo kwetu. Na si mwingine ni Luqmanul Hakim, pale ambapo alikuwa anamuhusia mwanawe, na sisi tupate kiigizo hapo. Luqmanul Hakim wakati anamuhusia mwanawe alimuhusia usia mmoja ambao ni mkubwa sana. Kuna nyusia nyingi pale, lakini sisi tutasema huu mmoja tu. Anamwambia ya bunayya, au idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, wakati Luqman alipomwambia mwanawe huku anamnasihi, anampa mawaidha. Hapa tunapata kwamba wazazi tunatakiwa tuwe tunaongea na watoto wetu, tunaongea na watoto wetu tena kwa kuwapa mawaidha. Zungumza na wanao, sio baba unatoka nyumbani majogoo unarudi lala salama kila siku. Hujui watoto wako wako namna gani, wameswali hawajaswali, wameenda madrasa au hawajaenda. Majukumu yote umemwachia mama yao, na pengine hata mama yao huna habari. Mzazi umejisahau. Sasa Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah. Hebu sisi sote tujiangalie hapa, kila mmoja katika nafsi yake, Hivi kuna siku moja ulishawahi kukaa na mwanao, wale ambao wanaosikia maneno ukimwambia anasikia, ukamwambia ewe mwanangu usimshirikishe Allah? Ulishawahi kufanya hivyo? Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokubwa sana. Anamnasihi jambo hili ambalo ni jambo adhimu. Hata ilipoteremka aya ile isemayo alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini na ikawa hawakuchanganya nafsi zao na dhulma, hao ndio watakuwa katika amani huko akhera, na ndio ambao ni muhtaduna hapa duniani, watakuwa kwenye uongofu. Masahaba walipata tatizo, mushkeli katika hili, wakenda wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayuna la yadhlimu nafsahu, ni nani miongoni mwetu ambaye hadhulumu nafsi yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laisa dhaka au laisa kama taqulun, alam tasma'u qawla al-'abd as-salih, sio kama mnavyosema, sio dhulma hiyo mnayokusudia nyinyi, kwani hamjasikia kauli ya mja mwema wakati akimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunayya la tushriki billah inna shirka la dhulmun adhim, innahu shirk, ni shirki hiyo, kuonesha kwamba dhambi hii ya shirki ni kitu kibaya sana katika jamii, na ni kitu ambacho yatakikana wewe mzazi uanze nacho kwa wanao, wawe wanajua ubaya wa shirki, kwamba shirki ni nini na ubaya wake ni nini, na mafikio na mwisho wa mtu anayefanya shirki ni nini. Kitu kibaya sana. Tazama hata kule Muadh ibn Jabal, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amempakiza nyuma ya punda, katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Muadh ni kwamba alimfundisha ya kwamba Allah jalla wa ala ameahidi ya kwamba hatomwadhibu mtu ambaye atakufa bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanzo kule alimwambia kwamba haitakikani kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomwambia kwamba atadri ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah, hivi Muadh, unajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja na ni ipi haki ya waja juu ya Allah? Muadh akasema Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume akamfundisha akamwambia, haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Kwa hivyo kumwabudu Allah jalla waala na kutomshirikisha na kitu chochote ni haki ya Allah jalla waala. Kwa hivyo uwafundishe wanao haki hii ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya haki yako wewe. Mwanao akiamka haja kuamkia, na wengine tunasahau kuwazoesha watoto wetu watuambie assalamu alaikum, ha? Lakini kama hajakwambia shikamo, basi utakasirika na unaweza ukamchapa. Haki yako hajatekeleza na unamuhimiza au unamfundisha, lakini haki ya Allah hujafanyaje? Hujamfundisha. Kwa hivyo usia wangu kwa leo hii kwa bwana harusi wetu kama atakuwepo hapa ni kwamba anaoa Miongoni mwa malengo ya kuoa ni kupata watoto. Akipata watoto ajue analo jukumu la kuwafundisha haki hii, na sisi tuliohudhuria hapa kadhalika tukumbuke hilo. Kwanza tuwe ni wenye kuongea na watoto wetu. Baba, usiwe kama paka anapoingia nyumba yenye panya. Yaani paka akiingia kwenye nyumba yenye panya, panya wote hukimbia na kuingia uvunguni. Sasa kuna wababa wengine akija nyumbani ile anagonga tu mlango, watoto wote wamekimbia, wamejifungia, kwa sababu akishaingia ndani hapo moto hapakaliki. Hapana baba, usiwe namna hiyo. Baba, kuwa na muda wa kuzungumza na wanao, wafanye wanao kuwa ni marafiki zako, zungumza nao, na ndio watakutii na ndio utakuwa umetekeleza haki ya Allah Jalla waala endapo utawapa hizi nyusia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezinakili ndani ya Qur'ani. Nadhani hapa nimeshamaliza dakika zangu. Allah ajalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, jazakallahu khaira Sheikh Riyadh. Nake dakika zimekwenda, lakini jambo alikuwa nalizungumza ni katika amrun adhim, ni jambo kubwa mno, na katika mambo ambayo dawa yetu inayapa msisitizo na mbokotezo. Hapo jambo hilo ameliashiria kwamba tulisimike katika nyoyo za watoto wetu, nao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahda na pasi na kumshirikisha na chochote. Allahu akbar, ni jambo kubwa sana. Naam, baada ya alakhi Sheikh Riyadhi huwa kama ashadna fadalna, labda hapa niseme Sheikh Riyadhi na Sheikh Abul Aliya Omar Kondo yupo hapa, tulikuwa darasa moja. Sheikh Abul Aliya yeye ni mwalimu hapa katika markazi Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah al-Halakat al-Ilmiya, tulikuwa darasa moja mutawasitwa. Sheikh Kondo kumbuka? Sasa leo kuwaona hapa nasikia raha kubwa. Allahu akbar. Nani Sheikh Kondo maarufu wa maalum, na tunazo si habari zake nyingi tu, tena zile za kheri, na vijana wamestafidi kwa kiasi kikubwa mno. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jazie kheri na mdumisha katika markazi hii kwa kazi adhimu anayoifanya kwa vijana. Anayefuatia ni al-akhi Sheikh Abu Zubeida, Sheikh Abu Zubeida, Sheikh Maulid kutoka Masjid Ar-Rahmani, na ni mwalimu katika markazi dawa pale Kigamboni, sema markazi dawa iko Kigamboni. Kwa hiyo Sheikh Maulid ni imamu katika masjidi ile Masjid Ar-Rahman, na ni naibu mudiri vile vile markazi dawa. Hafidhahu Allah Ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعني وإياكم في الدار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. ثم أسأله سبحانه بأن يحفظني وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. أما بعد، Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kuhudhuria katika markazi hii ambayo ni mubarak, na katika shughuli hii ya binti wa shekhe wetu Abul Fadhil. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati na atujalie kila la khair. Samahani kutokana na sauti yangu kidogo haipo vizuri. Kwa lahdha hii nitoe hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo itakuwa kama zawadi kwa sisi sote hapa, nikiwepo mimi mwanafunzi mwenzenu pamoja na mashaikh. Amepokea al-Imam Abi Daud min hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhuma قال النبي عليه الصلاة والسلام: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo manne mwenye kuwa nayo, mwenye kujipamba nayo, mwenye kujalia kuwa katika maisha yake, yani awe ni mtu ambaye anajipamba na mambo hayo, mtu akisifika nayo, basi fala alaika ma fataka min ad-dunya, asihuzunike kwa yale yote atakayeyakosa katika dunia. Umekosa mambo yote katika dunia, lakini umejipamba katika mambo manne, basi fa anta alghaniyu haqa, wewe ni tajiri wa uhakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza akasema as-sidqu fil hadith, ukweli wa mazungumzo, ukweli katika mazungumzo. Na hili jambo tunalielewa kwamba Nabii alayhi salatu wassalam miongoni mwa mambo ambayo aliyosifika nayo, tena kabla bi'athatihi, al-arab qad yasifunahu bis-sadiq al-amin wa kanu yursiluna ilayhi amanatihim. Waarabu walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni mkweli wa kuaminiwa, tena kabla bi'athatihi, kabla ya kupewa utume, na ndiyo maana walikuwa wakipeleka kwake amana zao. Kwa hiyo as-sidqu fil hadith, ukweli wa mazungumzo, hili ni jambo kubwa sana, na sisi sote ni mashahidi, hususan tulabul ilmi. Unaposifika na sifa hii, basi umebeba amana kubwa sana. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema hifdhul amana, kuhifadhi amana, mtu kuwa mwaminifu. Na imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la imana liman la amanata la, hana imani mtu ambaye asiyekuwa mwaminifu. Bimaana huyu anakuwa ana mapungufu makubwa katika imani. Kwa hiyo jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja hifdhul amana, kujipamba katika kuhifadhi amana. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja husnul khuluq, tabia njema. Nasi tuelewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo nyingi kabisa amezungumzia umuhimu wa watu kujipamba katika tabia njema, bali yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, katika watu wenye tabia njema basi Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye amewatangulia na amewazidi watu wote. Na jambo la mwisho la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema iffatu fi tu'mati, kujitahidi kuchuma riziki ya halali.
Kwa hiyo mambo haya manne Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kujipamba nayo, basi fala alaika ma fataka minad dunya, usihuzunike kwa kile ambacho utakachokikosa katika dunia. Mambo haya kuyataja ni mepesi sana, lakini ni mambo makubwa sana ambayo mimi na wewe tutatakikana tujipambe nayo, kwa kuwa hata Nabii alayhi salatu wasalam walikuwa wakimtaja kabla ya kupewa utume, wakimwambia Sadiqul Amin, wewe ni mkweli tena mwaminifu. Wakimpinga katika da'wa, katika wao wakiendelea kuabudu masanamu yao, lakini suala la ukweli, suala la uaminifu, Nabii alayhi salatu wasalam alikuwa amejipamba nalo kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe na tujilazimishe katika mambo hayo, kwa sababu ni sifa ambazo muhimu sana katika safari, hususan ya wanafunzi wenzangu katika kuitafuta ilmu, lakini vile vile kufanya muamala mzuri na watu, hata katika mambo ya biashara, katika mambo ya kazi. Ni jambo la aibu kubwa Muislamu kusifika kutokuwa mwaminifu, kutohifadhi amana, kuchuma riski za haramu, pamoja na kutojipamba na tabia njema. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, jazakallah khaira Sheikh Maulid Abu Zubeida. Sauti bwana, sauti hii amerejea muda mfupi kutoka Haji. Sheikh Maulid, Allah atakabali haji yake na matendo yetu hivyo hivyo. Imekuwa kama jambo la sunnatul kaunia sasa. Mtu akienda haji basi lazima akirudi, akimaliza haji lazima impige mweleka. Sijui imekuwaje, kama akupiga mweleka katika miji yuko huko huko, ikiwa ikirudi mapema huku, wallahi sijui kuna siri gani. Mimi bwana tafakari sana, hasa nikitafakari maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiyafuatilia maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maradhi ya Saad ibn Abi Waqqas baada ya haji ya Hijjatul Wadaa, na maradhi ya Mtume ndo maradhi ambayo alifishwa mwisho wake baada ya kurejea kutoka haji. Na wale watu ambao kutoka haji baada ya kumaliza haji kuanza kuumwa, wallahi labda za kupata siri hapo, labda kutoka kwa doktori, kwa sababu doktori Asha muda mrefu huko. Lakini bado najiuliza kuna nini hapa. Siku zote kila ukijitahidi, lakini ukimaliza lazima ule ngwala kwanza, ule mweleka, alafu ndo nasimama. Allah ampe afya shekhe wetu Shekhe Maulid. Ama nafasi inayofuata tunamkaribisha al-akhi Abu Aimani Ash-Shirazi. Nimemuona hapa aliingia mlango ule akatokea kule, najua yupo Abu Aiman Shirazi. Abu Aiman Udai Akidi Udai wa Dar es Salaam, kile kitokea Kigombe hapo karibuni hapo. Walio karibu cha Abu Aiman, wakati natoa maelekezo kuwepo dakika mwisho 7. Barakallahu fika, na zisipungue 6. Naam, karibu sana, wakati na nafasi ni ya kwako Sheikh wangu Al-Fadhil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الشيخ أبو أرقم عبد الله المحسن حفظه الله تعالى kipindi anazungumza yale anazungumza, sisi tulikuwa tukipata rakaa, lakini kwa yale ambayo amezungumza kuna kitu amenishawishi nikizungumza kwa mukhtasar.
Amesema kama sijamnukuu vibaya kwamba tusijisikie vibaya kudhihirisha mapenzi yetu kwa wake zetu, tulidhihirishe hilo kwa uwazi. Na katika aliyoyataja litaja kipande cha hadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali ya kudhihirisha mahaba na mapenzi kwa Aisha, alikuwa pia akifanya at-tarkhim, kwa maana anapomuita Aisha radhiyallahu ta'ala anha, badala ya kumuita Aisha anamuita Aish, yurakhimu al-kunya wa yudallil at-tadlil. Hili ni katika ambayo huonesha mahaba na huruma kwa yule unayemuita, na hakulifanya peke yake kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, bali pia alilifanya kwa wengine katika as-sahabatu al-akarim radhiyallahu anhum ajma'in, tena katika hali ngumu kama alivyolifanya kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ile siku ambayo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa katika mazingira magumu ya njaa, mazingira ambayo alikuwa akianguka msikitini mpaka akisema Abu Huraira, hatta yadhunna aljai annabi junun wa ma bi junun lakinna aljuu', mpaka anadhani mjaji anayekuja au kuingia katika msikiti anaponiona katika mazingira ya kuanguka anguka, ananidhani ya kwamba mimi nina wazimu, lakini sina wazimu, ila ni njaa ambayo imenikuta. Akasema Abu Huraira, nikakaa katika njia ambayo wanapita masahaba, famarra alayya Abu Bakr, akanipitia hapo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, fasaltuhu an ayatin fi kitabillahi hiya ma'i, nikamuuliza kuhusiana na aya iliyopo katika kitabu cha Allah, mimi naifahamu hiyo aya, yani naijua tafsiri yake na taawili yake. Sikumuuliza ila kwa lengo la anichukue akanishibishe. Hakuweza kusarih na kuzungumza kwa uwazi kumwambia Abu Bakri kwamba mimi nina njaa, lakini akafanya jambo ambalo akahisi kwamba Abu Bakri Siddiq atadiriki na atagundua analolidhamiria Abu Huraira. Wanasema ahlul ilm, njia hii alikuwa akiitumia Abu Huraira anapotaka kunakish na Jaafar ibn Abi Talib mas'ala katika masaili ya dini. Anapomhoji Jaafar, basi Jaafar kwanza humwambia Abu Huraira, twende kwanza tukale, tukishashiba ndipo tukae tuyazungumze masala haya. Fadhanna anna kulla an-nas Jaafar, akadhani ya kwamba watu wote ni kama vile Jaafar ibn Abi Talib. Kwa hiyo alipopita Abu Bakri akamhoji hii aya, na lengo lake asimwage maji ya uso wake. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu faajabahu wa lam yaf'al, akamjibu suali la Abu Huraira, alafu asifanye lile ambalo amelikusudia Abu Huraira katika moyo wake, akaondoka zake. Anasema akanipitia Umar, fasaltuhu an ayatin fi kitabillah hiya ma'i, nikamuhoji juu ya aya katika kitabu cha Allah, wasemaje Umar juu ya aya fulani, tafsiri yake labda na maelekezo yake. Kadhalika Umar hakufahamu anayoyakusudia Abu Huraira, akamjibu kwamba aya hiyo ni kadha wa kadha, alafu asifanye lile ambalo amelidhamiria Abu Huraira. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, famarra alayya Abu al-Qasim sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dhul firasati al-ulya, mara akanipitia Abu al-Qasim, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliponiona, anasema Abu Huraira, fa'arafa ma bi fatabassam, akayajua yaliyopo kwenye moyo wangu, kwa maana akanifahamu kuna kitu kinanisibu, akatabasamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa nini ameanza na tabasamu?
Wametaja ahlul ilm kwamba ameanza na tabasamu amkaribishe Abu Huraira kwamba hii sehemu ni sehemu yako Abu Huraira. Atamkuta Rasul ni sahlan layina katika lile ambalo amelidhamiri katika dhamira yake. Alipotabasamu kisha nadahu bilkunya wa rakhama alkunya, ya Aba Hirri, kwa sababu sehemu hii aliyokuwa nayo Abu Huraira inahitaji huruma. Hali aliyokuwa nayo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu inahitaji upole, hali inahitaji kumuoneshea mahaba na mapenzi. Katika madhumuni ya tarkhim ya kunya au tarkhim ya asma ni kuonesha huruma na mahaba kwa yule unayemfanyia tarkhim katika jina lake, kama alivyokuwa akifanya Rasul kwa Aisha, ya Aish, na hapa anamwambia ya Aba Hirri, so Aba Huraira, ya Aba Hirri ilhaq bina, ungana nasi, ungana nasi. Hakumuhoji aya fi kitabillah hiya ma'ahu, bali alipomuona fa'arafa ma bi fatabassam wa qala ya Aba Hir ilhaq bina. Akaondoka na Rasul alayhi salatu wassalam mpaka nyumbani kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Fa idha bihi yajidu qadahan min al-laban, kuingia nyumbani Rasul alayhi salatu wassalam anakutana na chombo au gilasi au bilauri ya maziwa. Abu Huraira anasema nikatabasamu nikafurahi kwamba haja yangu itakuwa imekidhiwa. Tahamaki Rasul alayhi salatu wassalam anamwambia Bahir, idhhab ila almasjid, nenda msikitini, nenda kawaite ahlu suffa yashirikuna fi hadha al-laban, waje washirikiane nasi katika maziwa haya. Abu Huraira anasema nikakitazama kile chombo cha maziwa na njaa yangu na idadi ya watu wa Sufa. Ahlu Sufa baadhi wamesema ni watu 80, baadhi wakasema ni watu 100, 100 rajul ahlu Sufa, kina Wa'il bin Hujr, kina Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami na wengineo radhiyallahu anil jami'. Abu Najih, Irbad bin Sariya, hawa ni katika ahlu Sufa. Lakini akasema Abu Huraira, walam yakun min ta'ati Allahi wa ta'ati rasulihi buddun, lakini kumtii Allah na kumtii Rasul hakuna budi. Anakusudia ta'atu rasul takunu fil manshat wa fil makrah, takunu fima ahbabt wa fima kariht. Ta'a ya kumtii Rasul alayhi salatu wassalam inakuwa katika hali yoyote, katika mazingira yoyote. Wapenda mtii, hupendi mtii. Kibinadamu hakupenda Abu Huraira ahlu sufa waje washirikiane naye kwenye kile chombo cha maziwa. Akaenda kwa ahlu sufa, wakaja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawahi Abu Huraira akidhani ya kwamba ataanza yeye kunywa yale maziwa, ikitokea kwamba ameyamaliza basi hawana chao ahlu sufa. Kufika Rasul anamwambia ya Abu Huraira, wanywishe ahlu sufa. Akamnywesha wa kwanza, akitazama chombo cha maziwa, maziwa yako vile vile. Akamnywesha wa pili, akamnywesha wa tatu, mpaka wakamalizika wote. Baada ya kumalizika, Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Huraira, ya Aba Hir, lam yabqa illa ana wa anta. Akasema sadaqta ya Rasulullah. Akamwambia uq'ud, kaa kitako Abu Huraira. Kisha Rasul akawa anamnywesha Abu Huraira, anakunywa Abu Huraira, anarudisha chombo cha maziwa kwa Rasul. Rasul anamnywesha kisha anarudisha, ishrab fasharib, ishrab fasharib, ishrab. Faqala ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, ewe mtume wa Allah, hayana nafasi tena maziwa haya. Rasul alayhi salatu wassalam akachukua yale maziwa akamhimidi Mola wake, kisha akanywa yaliyobaki katika yale maziwa. Kwamba tarkhim au kulifupisha jina hili halishii tu kwa wake zetu, vipenzi wetu, lakini kadhalika kwa ndugu yako, hususan akiwa katika hali ambayo kwamba anahitaji wako msaada, anahitaji wako utu. Wabillahi tawfiq.
Naam, jazakallahu khaira akhana Abu Ayman. Abu Ayman maarufu, ana taaliki nyingi. Naam, tunaendelea.
Sasa namkaribisha al-akhi al-Sheikh Abu Luqman Umar kutoka Zanzibar. Sheikh Umar Abu Luqman. Yani wewe mtu yote aliyokuwa hapa akae vizuri tu. Sasa bwana hapa na mashehe anaweza kuja tu kakupa kelima dakika mbili. Huyu ni shekhe na ndai wetu wa manhaji yetu ya dawa hii, dawa salafia kutoka Zanzibar. Na si hivyo tu, bali viveni shemegi. Sasa kwa vyeo hivi unaruka vipi au mashehe hao?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu katika imani, mashekhe zangu, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, hapa niko na shekhe wangu, shemegi yangu, lakini shekhe wangu nimekaa naye pale Umar bin Khattab masjidi ile, Allah ihifadhi. Mimi sina nafasi ya kuitwa hapa kwa mimi nikijiangalia, lakini shekhe ameniita na sina cha kuzungumza nanyi isipokuwa ni yale maneno ambayo tumeyasikia katika khutba yetu ya leo, ambayo tumesikia kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Abdullah Abu Humaid na Sheikh Abdullah Humaid, Allah muhifadhi, alivyoanza khutba yake, wama bikum min ni'matin famin Allah. Tukajua zitatajwa neema nyingi sana, lakini akaitaja neema ya ndoa. Lakini ndoa hii ni ndoa ya masalafi, na masalafi jambo lao si dogo, na nyinyi wenyewe mnaliona hapa. Huu mkusanyiko ambao umekusanyika hapa si mkusanyiko wa kawaida. Hii ni neema. Ndoa, lakini ndani yake dawa. Wakaenda mazikoni, maziko, lakini ndani yake kuna dawa. Akija katika walima, dawa. Hii ni neema kubwa sana, haitaishia kwa kusema tu alhamdulillah, japo ni katika aina za kushukuru neema, lakini tunafahamu sisi maneno ya wana wachuoni kama qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba an-ni'matu yata'allaqu bil-lisani wal-qalb wal-jawarih. Neema inafungamana na ulimi kwa kushukuru, kuisifia neema na kuidhihirisha neema. Kadhalika inafungamana na moyo kwa kuikiri ile neema wenyewe. Kadhalika inafungamana na kiwiliwili kwa kufanya yale yaliyoamrishwa na kujiepusha na yale yaliyokatazwa. Lakini akaja akazungumza tena kuhusu hii neema, akasema wan-ni'amu thalathatun, ni'matun hasila ya'rifuha ya'lamuha al-'abd. Neema ni tatu. Moja ni ile ambayo tayari imeshapatikana, hii mja anaijua. Sisi tukijiangalia hapa tumekuja kwa ajili ya ndoa. Wale ambao wameingia katika ndoa wajua kwamba mimi nimeoa, ikiwa ni mmoja, wawili, watatu, wanne, asema hii alhamdulillah. Lakini nyingine ni ni'matun muntadhara yarjuha, ni ile neema ambayo inasubiriwa, huwa anaitaraji mu'min siku zote, itakuja, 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 na kila mmoja anao ya kwake ambayo anaisubiria. Sisi na jambo letu tunalisubiria baada ya salati al-isha, kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya ndoa. Lakini kuna ni'matun huwa fiha la yash'ur biha, kuna neema ambayo muumini yumo ndani yake ndani ya neema hiyo, lakini hajui kwamba hiyo ni neema. Kwa hiyo pale ulipokuja kuzungumza, kuna wale ambao wameoa lakini aona kwamba ndo ameoa tu, ametekeleza ada, lakini haoni kwamba kuna kitu kikubwa. Wallahi, ndoa ni jambo kubwa sana, hasa kwa talibul ilmi ambaye aliisoma ndoa kabla ya kuoa, alafu akaoa bado akawa anaendelea kusoma. Kwa hiyo mimi nazungumzia jambo la ndoa, neema ya ndoa, kadhalika na huu mkusanyiko uliokusanyika hapa wa mashekhe zetu, sisi kama tunasikiliza kutoka kwao, neema kubwa sana. Tushukuru kwa Allah kwa ndimi zetu, kwa nyoyo zetu, kwa viwiliwili vyetu, halafu tutambue kwamba hii ni neema itokayo kwa Allah. Tunakaa na mashekhe zetu hapa, wanatufunza, wanatutania, wanatukaribisha, mashallah, ni'matun min Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Naam, jazakallahu khaira. Aliposikia sauti hii kutoka Zanzibar na tumefaidika kumbusha maneno hapa ya al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika mambo ya kushukuru neema. Jazakallahu khaira ya Umar, ya Aba Luqman. Sasa hivi anayefuatia ni al-akhi al-Sheikh Abdul Rauf bin Abdullah Kagimbo Al-Munawi. Sheikh Munawi ni Abdul Rauf bin Abdullah Kagimbo maarufu Sheikh Munawi nisbatan. Sheikh Munawi ni katika matulabu wa markazi hii, markazi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah lilharakati al-ilmiya, na ni katika matulabu wa mwanzo mwanzo kabisa, wale wa mwanzo kabisa kina Abu Hamza, kina Munai, inafunguliwa markaz, wao wamepata sharafu hii ya kuwa ni wanafunzi wa mwanzo hapa katika markaz. Naam, Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Jazallahu shaykhana Aba Abdussalam. Kama alivyosema shekhe kwamba mimi ni mwanafunzi wa hapa wa mwanzo. Naam, ndivyo ilivyo kwamba mimi niliingia hapa Markaz mwaka 2007 tarehe 11 siku ya Alhamis, mwezi wa kwanza taban, mwezi wa kwanza, naam. Alafu kaondoka mwaka 2009 mwezi wa 10 tarehe nimesahau. Miongoni mwa mambo ambayo yanamsaidia mwanadamu katika kuitengeneza nafsi yake na kuihami nafsi yake kutokana na kupinda au kuharibika ni kujiweka mbali na marafiki wabaya. Aljalisu su ni mtu kukaa na marafiki wabaya, kuchanganyikana na marafiki wabaya, kama alivyopokea al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake As-Sunanul Kubra kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake anapokuwa amechanganyikana na rafiki ambaye ni mvuta bangi, watu wanampa hukumu ya rafiki yake. Na anapokuwa amechanganyikana na mtu ambaye ameshikamana na msimamo sahihi, ni mtu mwema, watu wanampa hukumu ya watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falyanzur ahadukum man yukhalitu, wa fi riwaya falyanzur ahadukum man yukhalitu, wa fi riwaya falyanzur ahadukum man yukhalilu. Kila mmoja aangalie anachanganyikana na nani au ni nani ambaye anamfanya kuwa ni rafiki. Kwani utakapokuwa una rafiki ambaye ni mwema atakuongoza katika mambo ambayo ni mema, na ukiwa na rafiki ambaye ni muovu anaweza kukuelekeza katika mambo ambayo sio mazuri. Wajazakumullahu anna khaira. Tayib, miongoni mwa huu muntalaq katika masala ya kuwa na rafiki ambaye ni mwema ni katika masala mazima ambayo tunakuwa Tunakumbushana mara kwa mara, nayo ni masala ya mtu anapokuwa katika manhaji moja au katika akida moja, anatakiwa hiyo akida aliyokuwa nayo basi na wale marafiki aliyokuwa nao basi wawe katika hiyo hiyo akida na wawe katika hiyo hiyo manhaji. Kwa nini? Kwa sababu kama walivyosema baadhi ya salafu salih, anna alladhi yujalisu ahla al-ahwa am ahla al-bid'a yakunu ashaddan min ahli al-bid'ah, kwamba yule ambaye anakuwa anakaa na watu wa bid'a, anakaa na watu waovu, basi anakuwa ni mbaya zaidi kuliko watu wa bid'a wenyewe. Kwa hivyo kwa mwanamme au kwa mwanamke anatakiwa awe na marafiki waliokuwa wazuri. Faman kana salafiyan fa alayhi an yukhalita salafiyin, yule ambaye anakuwa katika msimamo wa wema waliotangulia anatakiwa achanganyikane na hao hao wema waliotangulia, yani wale ambao wanafata msimamo wa salaf as-salih. Na vile vile kwa upande wa mwanamke, faman kanat salafiyatan fa alaiha an tujalisa as-salafiyat, na yule ambaye atakuwa ni mwanamke anafuata manhaji ya salafi ashikamane na achanganyikane na hao masalafi. Kwa nini? Kwa sababu akichanganyikana na watu ambao ni waovu, basi wataweza kuiharibu dini yake. Haya masala ambayo yanafungamana na masala ya kuwa na watu wema, kwamba ujitenge na watu wabaya, ni masala ambayo ni muhimu mno, ambayo wengi katika wanafunzi au inawezekana ahyana ukhra wakawa katika mashekhe au watu wengine ambao ni awamu nas au awamu alikhwa, katika wale ambao ni wasikilizaji lakini si wasomaji. Mtu anaweza akatahawan akaona ni jambo la kawaida, lakini jambo hili likawa linamvuta kidogo kidogo, kwa sababu siku zote mtu ambaye ni aswahib, kama wanavyosema kwamba aswahib sahib, rafiki huwa anamvuta rafiki yake katika ile manhaj au ule utaratibu au zile akhlaq na tabia aliyokuwa nazo. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba yanharifu qalilan qalilan au shay'an fa shay'a, mpaka baadaye anakuwa ni mwenye kuacha msimamo wema aliyotangulia. Zipo amthila nyingi mno kwa wale watu ambao walikaa na watu ambao si wema, ikawa ni sababu ya wao kupinda. Na hili kwa mnasaba huu wa ndoa, kwa mnasaba huu wa ndoa wa mdogo wetu binti wa shekhe wetu Sheikh Abdul Fadhl Al-Qasim hafidhahullah ta'ala, kwamba huyu al-akh ambaye amekuwa ni mteule, naam, amepata hii bahati ya kwamba amemuoa mtoto wa shekhe, afahamu kwamba masala yako hivyo, kwamba anatakiwa katika masala ya muashara azawjia asije akamchukua huyu mdogo wetu mathalan akamchanganyisha, yani akachanganyikana yeye na yeye pia, kwa maana ikawa ni sababu ya inhirafu au ikawa ni sababu mathalan ya kutokea magomvi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuchanganyikana na watu ambao si wema. Hayo ndio yalikuwa maksudi yangu katika hilo, kwa sababu kumuoa mwanamke ambaye ni mwema na wewe ukawa ni mwema ni jambo ambalo ni matulubu, lakini ukimuoa mwanamke ambaye si mwema ukachanganyika naye hali ya kuwa si mwema, anaweza mwanamke akakubadilisha kama ilivyokuwa au kama ilivyopokelewa kuhusiana na kisa cha Abdurrahman ibn Muljam kwamba kana kad tazawaja kharijiyya, kwamba alikuwa amemuoa mwanamke wa kikhawariji, faghayyarathu, akawa amembadilisha, akabadilika kidogo kidogo. Inawezekana yeye katika nia yake alioa kwa lengo ili ambadilishe mwanamke, lakini maal asafi shadid Ikawa mwanamke amembadilisha mwanamume. Na ya ikhwata, ukisoma katika tarehe utakuta kwamba mwanamke ana athari kubwa kwa mwanamume. Ima mwanamke akiwa ni mama anaweza kumbadilisha mtoto, yani akambadilisha mtoto wake kwa lengo la kufuata manhaj ambayo sio. Mfano wake ni mfano wa Al-Ma'mun. Al-Ma'mun kwa sababu mama yake lam takun Qurashiyya, na wajomba zake na Ma'mun walikuwa wanatokana na zile koo za kina Bishri al-Marisi kama ilivyotajwa katika tarehe. Kwa hiyo wale wajomba wakawa ni mukarrabin katika daula, wakambadilisha Ma'mun, au yeye alikuwa anaitakidi hivyo, lakini almuhim kwamba ikawa ni sababu ya masala ya bid'a au kufria ya khalqul Qur'an kuwa na nguvu katika kipindi cha Ma'mun. Lakini pia imepokelewa kwamba yule mtawala ambaye alimnusuru Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala katika kuondoa hili swala la kumrudisha Imam Ahmad kwamba aweze kurudi katika darsa na aweze kudhihirisha manhaji ahli sunna wal jamaa, kwamba mama yake alikuwa ni Qurashia, na alikuwa sunnia. Akamwambia mwanae kwamba amwachie Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala na kwamba arudi darasani, na Imam Ahmad akawa anadhihirisha msimamo wa ahli sunnati wal jamaa. Na ama kwa upande wa mwanamke ndio hichi kisa cha Abdurrahman ibn Muljam kwa kule kusababishwa na mke wake kuweza kuitakidi manhaji ya Khawarij, au imma alikuwa niye mwenyewe, lakini pia mwanamke alikuwa na athari kubwa. Kwa hiyo kuna kipindi mwanamke anaweza akawa na athar kwa mwanamme, na mwanamme kadhalika aidan anaweza akawa na athar. Kwa hivyo muntalaki wa masala ni kwamba kama vile ambavyo haipendezi kumuozesha mtu wa bid'a mtoto wako wa kike, na vile vile haifai kumuoa, yani kumuozesha mtu ambaye ni wa bid'a, yani haifai kumuoa binti wa bid'a, na vile vile haifai pia vile vile kumuozesha mtu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu hawa lazima mmoja atamvuta mwingine, na hiyo ndiyo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, falyanzur ahadukum man yukhalitu, wa fi riwaya man yukhalilu, kila mmoja atazame yule anayechanganyikana naye na atazame yule ambaye anachanganyikana naye. Mtu atakapokuwa ameshaoa, akioa lazima mtu ampende mkewe, na lazima binti atampenda mume wake, lazima hiyo. Kwa hiyo akiwa binti ni bid'a bid'iyatan, akiwa katika hali hiyo lazima atapendwa na mke wake, atapendwa na mume wake, na vile vile mwanamume atapendwa na mke wake. Hapa lazima taathari au lazima mmoja atamwathiri mwingine, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia katika ndoa, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amejalia kati yenu kwamba kuna mawadda na rahma. Lazima mtu atampenda mke wake na lazima mwanamke atampenda mume wake. Kwa hiyo hapa inawezekana akawa ni mwenye kumuathiri katika akhlaq na katika aqida na katika manhaj, yote hivyo. Kwa hiyo masala yanarudi pale pale. Nasaha ambazo nilikuwa nazitaka ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu au man yukhalitu. Allahu ta'ala a'lam.